Cha tatu, natoka kwenye sanaa naenda kwenye upande wa siasa. Mimi nataka niwaambie hawa vijana ambao wanapewa nafasi ya kuwa vijana wa wenye viti wa vijana wa vyama vikubwa. Unakuta mwenyekiti wa vijana ACT Abdu Nondo, mwenyekiti wa vijana CCM anaitwa nani? Mwenyekiti wa vijana CCM sijui nani nani nani, mwenyekiti wa vijana yule wa Chadema sijui anaitwa sijui nani nani nani. Wanatakiwa watofautishe kati ya kisomo na akili. Unaweza kuwa umesoma lakini akili hamna. Sasa mimi nawaomba tukutane kwenye mdahalo, waje wao tukutane, kwa sababu naona hawa watu kwanza, asilimia kubwa wanakuwa ni watu ambao hawajawahi kuchaguliwa na wananchi, kuongoza wananchi. Ni watu ambao wanapewa nafasi kutoka kwenye viongozi wao. Yaani hawajawahi kwenda sehemu watu wakavoti kama bwana, tumekuchagua wewe ndio uwe kiongozi wetu, wananchi. Ndio maana kuna vitu anaongea unaona kabisa huyu anaongea vitu gani huyu, umeelewa vizuri. Sasa mimi nawaomba kama watakuwa wako tayari, mimi nitaiomba hata ofisi yangu Wasafi FM watupe pale kwenye Jana na Leo kuanzia saa 11 waje wote, tuje pale tubishane, tuweke malumbano ya hoja pale mezani na wenyewe wasomi na akili nyingi, tukutane pale.
Kwa sababu ya nini mpaka
Sababu moja, mimi nimemsikia yule jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Sasa biashara ya Diamond na yeye vina mahusiano gani? Diamond analipwa hela ili afanye kazi. Ile show wasanii wameenda kule, hakuwa Diamond peke yake, lakini target yeye amemtarget Diamond. Kulikuwa na Jux, kulikuwa na Chege, kulikuwa na nani, Chidi Benz nani, lakini target ni Diamond, wala hamna shida. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana, sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani? Akakataa. Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi muende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. Wenzenu wakitoa hela Diamond afanye show, akaenda kufanya show, nyie inawauma. Inaonekana kama ana support huko. Sasa huyu mtu anafanya biashara. Nyie mnaamini viongozi wenu wana mvuto. Viongozi wa Chadema wana mvuto, wana nguvu, wakienda sehemu helicopter na kila kitu. Bora mkodishe helicopter, msimpe msanii. Kwa hiyo hamsupport kabisa sana. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano wanachukua wasanii 50, 30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu, labda msanii mtapata labda huyu naye wa mitego mmoja ngapi? Hamtupi nafasi sisi tukafanya biashara na nyie, wala hamtaki. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama bana Baba Levo tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Ah, basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya, Harmonize tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa, njoo kwenye mkutano wetu. Nyie hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasapotije? Kwenye mambo yenu ya kikwama tunawasapotije? This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Si kama mnanielewa. Tufanyeni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alivyokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini, tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia mtu kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanili, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu, wanaongea vitu gani.
Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja. Yaani ni kama kakiibuka kakitu mnakimbilia huko nako kakitu. Yaani hamshiki. Sisi wote tuliungana na nyie Chadema kwenye katiba mpya. Tukashikana mkono kama sasa katiba mpya itapatikana. Ilivyotokea DP World mmeviacha vya katiba, mko kwenye DP World. Huku kwenye katiba mmemwachia nani? Sasa hivi mmehama DP World, tumshambulieni Diamond. Jamani, sasa mnatupoteza. Chama kinatakiwa kiwe na msimamo. Kwa hawa vijana ambao wamepewa nafasi na vyama wenye vitu vya vijana, niko nawaomba waje tukutane sehemu moja tuongee. Nadhani kuna elimu hawana, wamesoma na kila kitu, lakini kuna elimu ya mtaani hawana, hawajawahi kuingia mtaani. Mimi nimekuwa diwani miaka 5, wananchi wamenichagua, najua. Ndio maana kuna vitu nyewe mnaongea kwa sababu hamjawahi kuchaguliwa na wananchi, hamjawahi kusikia uchungu wa kugombea alafu kusikilizia matokeo. Yaani wananchi umewaambia vitu vyako alafu umekaa achana kusikilizia matokeo ya kampeni ambayo umempigia mtu mwingine, kama unasikilizia atashinda au atashinda. Wewe mwenyewe umekaa hivi unasikiliza hawa wananchi sijui wameenda mle kweli wamedumkiza kura yangu au wamefika mle ndani wamenigeuka. Ni hatari. Kuna muda mtu mgombea unampa mpaka mpiga kura simu. Bwana, ukishapiga kura nipigie picha nije nione kama kweli umenipigia mimi au la.
Rushwa.
Njooni. Nataka tuje tufanye mdahalo kwa pamoja nyie wote. Tena hawa watatu ndio nawataka. Mwenyekiti wa vijana CCM, mwenyekiti wa vijana ACT, mwenyekiti wa vijana Chadema. Njooni pale, tuko live masaa 3 kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku kwenye Jana na Leo. Tukae tuongee.
Baba Levo ushawahi kuwa diwani. Kwa vitu ambavyo umevizungumza hapa, unafikiri kwamba mama akipata nafasi akuweke kwenye cheo gani labda?
Sasa mama si yeye ndo anaangalia kwamba Baba Levo naweza nikampa nafasi gani, sehemu gani akafanya akafiti. Kuna sehemu huwezi kufiti nawe. Eti ndo ujifanye ndo umekuwa waziri umesoma.
Kwenye hoja ya wasanii kulipwa itaenda itachukua sura mpya sana huko Twitter.
Yes.
Kwamba nyinyi mnaonekana kwenye chama ambacho umekitaja, mkienda mnaonyesha mapenzi, mnavaa uniform, hamwendi kama wasanii, yani mnaenda kama nyinyi na nyinyi ni wanachama. Kwa hata mkiwa mnaongelea, mnaenda kule mfanyi kazi kama wasanii mmelipwa, mnaenda mnafanya kama sehemu ya wanachama. Kitu ambacho huenda kinachangia wao kuona nyinyi ni wanachama wa chama kile, huku tena mkiweza kuja mtaonekana wanafiki.
Hayo ni maneno ya mtu, atakuwa huyo mtu mweu kwamba eti wasanii wakienda kufanya show za CCM wanavaa nguo za CCM kama wanachama wa CCM na kila kitu. Tukienda kufanya kazi za Tigo tunavaa matisheti ya Tigo. Si Airtel tunavaa Airtel. Tukivaa na Voda tunavaa matisheti ya Voda.
Kwa maana nyinyi hamtaki.
Ukishalipwa hela unafuata masharti ya mwenye hela. Sasa mtu amekulipa hela zake uende kule ukavae t-shirt ya Chadema na umeenda kwenye mkutano wa CCM, haiwezekani. Chadema wakitulipa hela tu tukaperform kwenye mikutano yao, tukikubaliana kibiashara wakatulipa hela zao, tunavaa People's Power, tunaingia kushambulia. Tukimaliza hapo tunavivua, tunarudi kwenye, tunaendelea na maisha yetu mengine.
Okay, Baba Levo, labda tuambie, tunafahamu kwamba ACT, si ndio? Kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo ni kama vile umerudi nyuma kuwa neutral, kwamba hautaki kujihusisha, kujiattach kwenye chama chochote kwa sasa, na inatokana maybe na kazi yako ambayo unafanya sasa hivi ya utangazaji. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Baba Levo, hii tetesi nimesikia, Baba Levo tayari ni swala la muda tu kutambulishwa kuwa mwanachama wa CCM.
Mimi niseme wazi. Kwanza ni kweli kabisa kwamba nimerudi nyuma hatua moja na kuviangalia vyama mbele, mimi nikarudi nyuma nikana viangalia na mimi kama watu wengine wanavyoviangalia. Na swala la kwamba Baba Levo atakuja kuhamia chama fulani, atafanyaje? Hiyo ni maamuzi yangu binafsi. Hamna mtu anaweza kunishikia kamba. Lakini kiuhalisia bado tuna nafasi vijana za kuweza kugombea na kuwasaidia wananchi ambao kiuhalisia inaonekana kabisa bado wamenasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme wazi, 2025 kwanza nitagombea.
Chama gani?
Chama ndo sijajua, lakini
Sasa umeshaangalia itikadi za chama na mwelekeo wao.
hata nafasi nayogombea sijajua kama nitagombea nitarudia udiwani au nitagombea ubunge.
Ila ulisemaga udiwani una njaa.
Yaani udiwani una njaa, lakini unapokuwa unawasaidia watu, kwa sababu sasa hivi nina mahela. Kwa sio kutegemea, sitegemei tena hela za udiwani ndio ziendeshe maisha yangu.
Utarudi kijijini? Utarudi kijijini Kigoma?
Sio lazima Kigoma.
Kuna siku uliposti ukasema kwamba Zitto ajipange, ikifika uchaguzi ujao utagombea ubunge pale Kigoma.
Yeah. Ni kweli na nafasi ya kugombea ipo. Upande wa brother wangu wa Zitto Kabwe, kiuhalisia yeye ndio mwalimu wangu alionifundisha mambo ya siasa. Vitu vingi amenifundisha, vingine nimevielewa, vingine nimevifuata, vingine sijavifuata, sivitaki. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe anavifanya mwenyewe, ukikaa hivyo ukiangalia unasema ah, hivi sitaki. Lakini kuna vitu ambavyo anafanya, ametufundisha, tumepata itikadi, tumeona kabisa kuna namna ambavyo ukivifuata unaweza ukapata maslahi. Lakini nilimwambia Zitto baada ya kuona ni kama anamtengeneza Abdu Nondo agombee Kigoma mjini. Na wakati ule mji sisi ndio tusha henyeka nao, tushapata nao shida, tukafungwa paka na gerezani kwa sababu ya haya masiasa. Umeelewa vizuri? So uje mlete mtu mpya mpya tu alijiteka mwenyewe, alifanyaje? Eti ndio agombee pale, haiwezekani. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Kwa hiyo kama akiendelea akigombea yeye pale, wewe utamwachia, lakini akimweka mtu mwingine hautomwachia.
Nadhani hiyo imeeleweka, umeongea vizuri sana. Kama atagombea yeye mwenyewe, tutamwachia brother aweze kuona, lakini akiona yeye ametosheka, asipange, asiache ameweka muhuri kwamba natoka mimi namwacha fulani. Yeye atuache tusaganyane.
Okay, tukibaki hapo kwa Simba na Chadema, baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuongea pale mbele ya wananchi, lakini pia Mondi akazungumza kwamba mimi nimekuja kufanya show hapa, sikuja pengine kuharibia Chadema. Tunapitia watu mtandaoni wanasema pengine Mondi anajigawa sasa, anawagawa mashabiki ambao pengine ni mashabiki zake alafu ni wafuasi wa Chadema. So inaonekana kama pengine yeye yupo CCM anawakataa Chadema, anawagawa wale mashabiki zake ambao ni
Mimi nadhani Chadema ndio inajigawa. Chadema ndio iko inagawa watu ambao ni mashabiki wa Diamond na wanaipenda Chadema. Inataka kuwatengenezea mazingira wamchukie Diamond for nothing. Ni lini, nendeni mkawaulize viongozi wa Chadema. Ni lini wamemfuata Diamond wakamwambia bwana Diamond, sisi tuna jambo letu hili hapa, tunataka utusaidie. Alafu akakataa. Ni lini? Yaani hilo ndo swali la msingi la kuweza kujiuliza. Lakini haya mambo ya kufanya vitu kwa hisia, mara kalikwenda kikarudi, that is not good. Kwanza naona Chadema wenyewe wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa kwa sababu imeonekana sasa wameshindwa kuwa na hoja za msingi kama chama kikuu cha upinzani cha nchi hii ya Tanzania. Au sio bwana, wameanza kudili na watu na personal. That is not good. Nakwambia ukweli. Na sisi tutashindwa kuwa support. Sasa hivi viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema au wanachama wa Chadema wamekamatwa, wana kesi ya uhaini. Umeelewa vizuri? Sasa kama nyewe sisi huko mmetufukuza, mnataka tushambuliwe na tukandamizwe, tusiungwe mkono na kila kitu. Haya, vipi kuhusu huku nyewe kwenye uhaini sasa? Na sisi tukandamize sasa kwamba bana wahaini elele, hatuwezi. Kwa sababu tunajua haya mambo ya siasa jinsi yalivyo, na tunajua gerezani sio sehemu nzuri. Naomba kabisa hawa watu ambao wamepata matatizo, wamepata kesi na vitu kama hivyo, yaende mwisho, yaishe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Rais tulionaye sasa hivi ametoa uhuru mkubwa sana. Mimi wakati John Pombe Magufuli ni rais kwenye nchi hii, mimi nilikuwa diwani. Tulipigwa pini ya huwezi kuongea, hutaki kufanya mkutano wowote nje ya eneo lako. Umeelewa vizuri? Lakini amekuja rais mtu safi, mama yetu kalifungua. Jamani, haya nendeni mkaongee sasa, kila mtu azozomoke anavyoweza, wananchi wasikie hoja zenu. Baada ya hapo wananchi watafanya maamuzi.
Baba Levo,
Sasa tena hiyo tena inakuwa tena ni tatizo tena hiyo.
naomba nikuhamishe kidogo, tuzungumzie kidogo mambo ya burudani. I think ilikuwa ni jana kulikuwa na kesi ya hii nyimbo ya Diamond Platinumz na Jux. I mean nyimbo ya Jux amemshirikisha Diamond kufutwa kwenye channel ya Jux na Imani. Imeleta picha mbaya sana kwenye muziki wetu, kwa maana kwamba kesi ya kukopi kopi imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Labda pengine kama msanii, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Msanii wa Kongo yule ni mweu.